Waziri wa Mawasiliano Eliud Owalo ameelezea kujitolea kwa serikali kuendelea na mipango ya kukuza talanta za soka na michezo kwa jumla humo nchini. Akizungumza wakati wa dhifa ya chakula cha mchana iliyoandaliwa na klabu cha Gor Mahia, Waziri Owalo alikipongeza klabu hicho kwa kuibuka mabingwa wa ligi kuu msimu huu, huku akiahidi kuendelea kusaidia timu hiyo wakati wa michuano yake ijayo ya kimataifa.
Baada ya kutoa taji yao ya 21 ya ligi kuu humu nchini, Gor Mahia sasa inaangazia kuandikisha matokeo mazuri katika michuano ijayo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Waziri wa Mawasiliano Eliud Owalo alikipongeza kikosi hicho kwa kuhifadhi ubingwa wa ligi hiyo, huku akitoa changamoto kwa timu hiyo kuandikisha matokeo mazuri katika michuano ya bara Afrika.
I want to appeal to the players. As much as possible, let us try to keep together for the next 1 year so that we have got a strong foundation that will give the office the room to maneuver by just bringing in a few players in areas where we need to augment the effort of the players who are already in existence. The playing unit, you have 1 million shillings.
Owalo aliizawadi timu hiyo shilingi milioni 2 wakati wa dhifa ya klabu hicho. Mwenyekiti wa Gor Mahia Ambrose Rachier alielezea kujitolea kwa timu hiyo kufanya vizuri katika michuano ijayo, huku akisema kuwa wanaangazia kuhifadhi ubingwa huo msimu ujao.
For a long time, when I joined Gor Mahia in 2008, there was no sponsor. We have Azam giving us great support and KBC. So I want to thank them and to encourage them to please come to our aid.
Tusker FC ilimaliza katika nafasi ya pili kwa alama 65 huku Police FC ikiridhika na nafasi ya tatu. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.